Mwanamke kuswali bila ikama, hata mwanamume yafaa. Kukimu, kuadhini ni sunna, kuadhini ni sunna, ni sunna kuadhini. Wallahi saa ingine mtu ulizwa swala ukaliona ni fupi, lakini hubidi saa ingine sasa uanze kulichambua. Itabidi tuzungumze kidogo masala ya nini? Ya adhani, lakini naona na leo kuna watu wengi wana masala. Adhani ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Jana tulieleza fadhila za adhani, lakini kuadhini ni sunna, na sunna katika kuadhini ni mtu ambaye kwamba atakuwa ana sauti ya nguvu, si mtu mwenye sauti nzuri. Lakini unajua waweza kuwa na sauti nzuri lakini sauti haisikii popote. Ndio lile sauti ukilitoa kila mmoja atafanya nini? Unajua kuna watu waitwa jahwariyun. Kuna mtu akisimama kwenye jukwaa kijisauti hata watu hawamsikii vizuri, na kuna mtu akishika ile mikrofoni kila mmoja yuwasikia raha, au sio? Yule ndo atakaadhini, ile adhani iingie mpaka kwenye mishipa, sio Allahu Akbar. Toi nini hiyo? Mmefahamu? Kwa wanaume ni sunna kuadhini, na sunna ni ala murtafi'in, sehemu ya juu, kama alikuwa hakuna. Sasa hivi kuna mikrofoni uzuri, manake pate kusikiwa. Kadhalika ni sunna kukimu, mahala pameadhiniwa ni sunna kukimiwe kwa swala ya jamaa. Sasa kukisha kukimiwa ile swala moya, ni sunna zile swala nyingine, ni sunna zile swala nyingine. Atakayekuya asiadhini tena, si kumeshaadhiniwa hapa msikitini? Atakayekuya asiadhini tena, kutakimiwa kuendelea nini? Kuendelea kufanya nini? Kuswali. Tuko tumefahamu hapa? Yaani hapa msikitini kumeadhiniwa, wewe umekuya baada yake wataka kuswali, kumeshaswali, kumeadhiniwa, kumeswaliwa, wewe ukia sunna ukimu tu. Umenifahamu? Ukia sunna utafanya nini? Utakimu uswali. Mahala hakuadhiniwa ndio mtaanza kuadhini, mtaka kuswali mtaadhini. Sasa wanawake je, kuna mahala huswali wao tu, ni sunna waadhini? Ikiwa ile sauti hawatosikiwa na wanaume ataadhini, lakini likiwa ile sauti itasikiwa na wanaume si sunna. Angalia hata adhani, wewe ndio usimame kwenye jukwaa useme nitoboe, umeambiwa usiadhini mbele za wanaume, wewe kuzungumza mbele za wanaume. Jamanini, kuna mambo tutakatofautishe. Masala tukinena wanaume, unajua hii masala ya kunena mwanamke hufaa kufanya kazi, basi watu wametukua khalas, mwanamke hufaa kufanya kazi, hufaa kuteka mbele za wanaume, hufaa kuvua mashuga mbele za wanaume, khalas, afanye kazi atakayo, mpaka kufanywa yeye kazi umekuwa ufaa. La, jamanini, kuna vipimo vya kisharia. Ndiyo sauti ya mwanamke, mwanamke hakukatazwa kuzungumza na mtu, lakini Mwenyezi Mungu alinenaje? Alituambia katika Qurani, fala takhla'na bilqawli, fala takhla'na bilqawli. Tena hii ni aya waliambiwa wake za Mtume, hakuambiwa wanawake wote. Wake za Mtume, msilegeze sauti. Wajua wake za Mtume wewe kwako nani? Ni mama zetu. Yaani mamako akizungumza na wewe asilegeze sauti. Sasa wewe mwanamke huyo si mwanao, pata hiyo kawa ulegeze tena ulegeze na uivunde na uivunde na uivunde, na ukiteka uteke kile kiteko ukivute mpaka umetaabanika. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kule Sanaa, wanawake wa Sanaa ukipiga simu akipokea usikia. Kwanza hakipokea hakwambii halo, mpaka wewe useme halo na halo. Sasa we muulize nani, hakujibu. Utauliza mpaka useme basi, kwa sababu mwenye shida ni wewe. Halo, halo, ustadhi huko hako. We, ati we nani? Unataka kujua ni mke wake mwanawe, hakwambii. Wewe sio mtaka ustadhi? Hako. Basi akija mwambie fulani ama amempigia simu, marhaba, kwisha. Hakuna kuuliza, hata kuuliza ati lakini hawa kwetu.
Halo, halo, hujambo? Yeye kwanza wewe umepiga, umepigiwa wewe umzima vipi Ramadhani? Tena kwambia khawatim mubaraka, yani kama kukwambia kumi la mwisho la baraka. La haula, yeye hutokuwa na maneno, haisi atazungumza nani mwenzangu, kisha kama hutojali nani ufidhuliono wewe kutaka kujua watu. Mwanamke hajitambulishi. Mwanamke kila kuwa hajulikani ndio fadhila. Mwanamke kuwa social ni aibu. Wanawake wengine wakwambia hunijui mimi, mi maarufu. Haula wa ebu yo tusi mwanamke kuwa maarufu, mwanamke kuwa maarufu tusi, aibu. Mwanamke kila akiwa hatojulikana, waqarna fi buyutikunna, ketini. Angalia Mungu alivyowapangia, ketini majumbani. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, mwataka kutoka musitoke kama zamani. Wa aqimna salata. Unaona? Kwa hiyo mwanamke afaa kuadhini, lakini ikiwa wanaume hawatomsikia. Sasa mwanamke ataka kuswali nyumbani, ataadhini, atakimu? Afaa kukimu, lakini lao mwenyewe hataki kukimu. Maanake wengine hawayui kukimu. Hapa lao kuna watu tukamwambia siku hiyo, bwana hebu kimu. Sina sauti. Sikuwa hana sauti, hayui kukimu. Ngoja siku nyingine tutawafanyia watu test hapa, mtu atatetema hata hapa. Kukimu tu hapa utakuwa mtihani. Sasa hayui swali, haina neno. Ukiswali bila kukimu swala husihi. Tumefahamu ha? Naam.